Mbali na hayo ni kwamba hali ya masomo katika kaunti ya Pokot Magharibi inaendelea kuboreka licha ya changamoto za ukosefu wa karo miongoni mwa wazazi, ukame na upungufu wa usambazaji wa mgao wa fedha kwa wanafunzi katika shule za sekondari. Baadhi ya shule kama vile shule ya upili ya wasichana ya Bakita na shule ya wavulana ya Holy Cross eneo bunge la Kacheliba zimeathirika pakubwa, huku walimu wakuu wa shule hizi wakitaja umaskini na ukosefu wa pesa za ufadhili kutoka kwa serikali kuu kama vyanzo vya wanafunzi hao kushindwa kurejea shuleni.
Elimu ya NGOs, elimu ya makanisa imesababisha issue kama ya FGM imerudi chini. Tumepatana na watu kama World Vision, watu kama wale wa UNICEF wamekuwa wakitembea. We all speak about one thing ambayo imesababisha watoto wote mpaka sasa wanaangalishwa kwenda kwa mashule.
Tuna ona ya kwamba hata hao watoto ambao hawajaweza kuja shuleni ni sababu wamekosa karo pia ya kufika shule. So kuna kiangazi, kuna njaa, wengine wao hawawezi kulipa karo ya shule. Kama muhula uliopita watoto wa kidato cha kwanza wengi walikuwa wanakuja hata bila uniform. So maskini ni kubwa miongoni mwa wazazi wetu. So tungependa kuambia viongozi wetu wajikakamue jinsi wanavyoendelea, na chiefs waweze kufikia hawa watoto wakiwa manyumbani ili waletwe, na pia waongozwe waende pale kwa CDF offices, waende county offices waweze kusaidika.